Yes, bana, kupitia Insta story ya Tembo Harmonize, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitumia Instagram account yake kwa ajili ya kupasha habari mbalimbali na kuzungumza na mashabiki zake kupitia Instagram yake, lakini pia amekuwa akitumia zaidi sehemu ya Insta story kwa ajili ya kutuelezea moods zake mbalimbali kwa kila siku ambazo amekuwa akiziwapata ama akizipitia. Sasa leo hii bwana Harmonize ameweza kutusanua kuhusiana na kile ambacho kimetokea usiku wa jana juu ya tuzo za Grammy kule nchini USA Marekani, na mastaa mbalimbali ambao wameweza kuondoka kidedea na tuzo hizo kubwa duniani, tuzo za Grammy ambazo wasanii wengi duniani, yaani mtu amekuwa akipambana akifanya vizuri, lakini end of the day ili aweze kuwa na heshima iliyokuwa kubwa lazima awe ameshusha Grammy. Yani Grammy ni moja kati ya tuzo kubwa hapa duniani na wanakuwa wanachukua wasanii wakubwa wakubwa tu na zinakuwa zinafanyika kule nchini Marekani. Sasa mara baada ya usiku ule wa tuzo Harmonize ameweza kuandika jumbe mbalimbali kupitia Insta story yake na kutusanua kuhusiana na kile ambacho kimetokea pale, na kama ilivyokuwa kawaida yake bwana Harmonize akaandika, na nikinukuu hapa kwa kile ambacho amekisema Harmonize kupitia hizo tuzo za Grammy, akasema kwamba "We see them winning every day, funny how them get mad when bad boys win last like breezy." Akaeka pale BB alafu akaeka alama ya mbuzi kwa kumaanisha GOAT, yani greatest of all time. Mshindi wa mwisho ndio mshindi mpya. Ukicheleweshwa na wanadamu tambua kuna mahala Mungu anakuwahisha. Coming for you Grammy, save this. Afu kisha akaeka emoji za kushukuru kwamba vile amewaambia mashabiki zake ama Watanzania na watu wote duniani ambao wanafuatilia mziki kwamba next time, yani wakati mwingine yeye ndiye atakuwa kuja kuwa mshindi wa Grammy, na ameamini hilo kupitia Mungu, na amesema kwamba kuna siku ataweza kuileta tuzo ya Grammy hapa Tanzania na watu watakuwa proud na yeye, watajivunia na yeye kwa sababu hili liko katika ndani ya uwezo wake, yani lipo katika himaya yake kabisa, na ameamini kwamba analiweza. Wapo wakongwe ambao waliahidi kwa muda mrefu kwa sana wataweza kuleta tuzo za Grammy hapa, lakini imekuwa ikishindikana kila mwaka, au sio bwana? Lakini yeye amesema this year, yani mwaka huu atafanya kila namna ambavyo ataiwakilisha na kuifanya Tanzania inatembea kifua mbele na kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa kuileta tuzo hiyo kubwa ya nchini Marekani na duniani, naizungumzia Grammy, au sio bwana? Sasa tuendelee kumwombea, lakini pia tuendelee kufanya maombi kwa wasanii wote, kwa sababu hizi tuzo moja kati ya tuzo kubwa na ni tuzo za heshima. Yani msanii akiipata hii huyu sasa tunaweza kumuita GOAT, tunaweza kumuita ndiye mwakilishi mkubwa wa muziki wa Bongo Flava na tunaweza kumuita mfalme sasa. Sasa Harmonize ameonekana amelivalia njuga na ameonekana amelitilia nia kweli juu ya swala hili la kuleta tuzo za Grammy hapa Bongo. Sasa tuendelee kusubiri, je, ni kweli atafanikiwa ama zitaendelea kuwa bra bra kama ilivyokuwa kwa wasanii wengine? Sasa tuendelee kumpa wakati ama this time ambavyo ametuahidi kwa mwaka huu kwamba atatuletea Grammy. Tuendelee kusubiri mimi na wewe kuweza kuisubiria Grammy ya Konde Boy Harmonize Jeshi. Kwa hiki ambacho Harmonize amekizungumza, unafikiri ni kweli ataweza kulifanikisha hili jambo? Na kwa aina ya muziki ambao anaofanya Harmonize, unafikiri tutaweza kupata Grammy hapa? Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza na unakubali kwa namna gani haya mawazo ya Konde Boy juu ya kutuletea tuzo za Grammy kwa mara ya kwanza zikitua Bongo na zikiletwa na Harmonize yeye mwenyewe. Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Harmonize ameweza kutusanua, kwa ambavyo unaona mwenendo wa muziki wa Konde, ni kweli Grammy itashuka ama kwa mwenendo wa muziki wa Bongo Flava unavyokwenda na unavyoflow sasa hivi, unafikiri kweli tuzo za Grammy zitaweza kushuka Bongo? Na kama linawezekana, ni nani atakayetuletea? Huyu Konde Boy ambaye ametuahidi ama wasanii wengine, awe Alikiba, Diamond, Marioo, awe Mbosso, awe Zuchu, awe yeyote yule? Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie ni msanii wako gani anaweza akatudondoshia Grammy hapa mwaka huu 2025, na utakuwa umetisha zaidi. Na kwa haya ambayo Harmonize ameweza kuyazungumza, unampa big up kwa kiasi gani? Ama una kipi cha kuzungumza na kumshauri hapa? Nataka nisikie hapo kwenye comments, kwenye uwanja wa comment, na utakuwa umetisha zaidi. Kwa ambaye bado hujasubscribe, basi hujachelewa, wakati wako ni sasa. Cha kufanya ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yametokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Perfect Bongo TV.
Sehemu pekee ambayo unajipatia mastori yote makali na ya kijanja ambayo huwezi pata sehemu nyingine yoyote. Endelea kuenjoy, endelea kufurahia wakati wako kwa kuendelea kupata stori kali.